Mbili oye! Daraja Mbili safi, tuko imara. Mheshimiwa Maximilian Iranqhe, wewe ni shujaa, niseme jambo hilo, na tunakutegemea sana. Naomba tuangalie kwa majicho matatu ndani ya kata hii. Nikuhakikishie kwamba kata ya Daraja Mbili inakuamini sana na inakupenda. Vile unaona mwitikio huu ni wa upendo, wala hamna unafiki. Neema iliyoonekana leo ni baraka tosha. Kwa maana hiyo, kata ya Daraja Mbili neema zitakuja na zitaanguka, kwa sababu kama the situation kama hii, Mheshimiwa Meya wa jiji la Arusha amefika, na basi tunaona kuna chochoro imefunguka. Tunategemea mambo makubwa sana kutoka kwako mheshimiwa, sio tu usafi, bali mambo mengi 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 sana. Unavyoona watu hawa wamekusanyika kwa moyo ulionyooka, wakikuamini sana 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 sana.
Jamani, mmevunja rekodi. Yaani pigieni makofi, mmevunja rekodi. Na katika zoezi letu la Ng'arisha Jiji nilifurahi sana kupangiwa Daraja Mbili kwa sababu ni sehemu mzao wa Daraja Mbili na wameniweka sehemu sahihi na mjaniaibisha. Niliwaambia Daraja Mbili hatuna show mbovu. Kweli mmenifurahisha sana, lakini ombi langu tuendelee, si ishie leo, tuendelee na tuendelee na tuendelee, tuwe mfano. Yaani ikitokea kwamba tunapewa tuzo Daraja Mbili tuipokee kabisa, na mimi naamini mtanifurahisha. Lakini zaidi ya yote tusiishie hapa, tuendelee na usafi. Najua mlianza, Mheshimiwa Mstahiki Meya ambaye ni mgeni wetu rasmi, sisi tulishaanza. Yaani hata kama leo tunafanya tulishaanza, na kila siku wanajitokeza, na kila Jumamosi Daraja Mbili wanatoka kila mtaa. Yaani sisi tumejipanga kimkakati na utafurahi kwa ajili ya Daraja Mbili, na naamini tuzo tutachukua ikitokea.
Mheshimiwa diwani wa kata hii Bwana Colin Stanley, mimi nikupongeze. Nimefanya shughuli hii ya usafi katika kata mbalimbali, leo labda ni kata ya 8 nafikiri, lakini ni kuhakikishia kwamba Daraja Mbili mmefunika.
Daraja Mbili oye!
Daraja Mbili mmefunikwa na mnaongozwa na akina mama ambao ndio wenye shughuli yao. Hongereni sana Daraja Mbili. Mheshimiwa diwani, ni wapongeze pia viti maalum wakiongozwa na katibu Amina Temembele, kina Furaha, kina Aminata na wengine wote ambao wao kwa pamoja wamekubaliana kuratibu hili zoezi la Ng'arisha Jiji la Arusha, na ninaona mwitikio ni mkubwa sana. Leo nimepita kata hii, ni kata yangu ya tatu, na ninaona kila mahali watu wanafanya usafi. Kwa hiyo Mheshimiwa Amina, unafanya kazi kubwa, unafanya kazi njema, endelea na mimi nakutia moyo. Lakini wakati nakuja hapa nilibahatika pia kuongea na Mheshimiwa Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, Mheshimiwa Paul Christian Makonda. Anawasalimia sana, yuko sambamba na nyinyi, na angelikuwepo hapa, nafikiri anarudi leo, labda angelikuwepo hapa, yuko nje ya nchi, angeweza kuungana na nyinyi kwenye jambo hili. Na yeye anaamini kwamba Arusha bila uchafu inawezekana na itawezeshwa na wana wa halmashauri ya jiji la Arusha. Nimeona kuna improvement kwa asilimia pengine 5% tangu tulivyoanza, naona kuna improvement. Nimepita maeneo mbalimbali, watu wanaendelea kufanya kazi. Mimi naomba niendelee kukupa maelekezo. Jambo la usafi ni jambo la kila siku, sio jambo la siku moja. Lakini maelekezo yangu yajikite kwenye sehemu za biashara. Namba moja, kabla ya kuanza kufanya biashara, mtendaji na maafisa afya, hakikisheni watu wanaanza na eneo lililo safi kwa wao wenyewe wenye biashara yao ambao wanatengeneza uchafu, kusafisha eneo hilo. Hilo ni maelekezo yangu namba moja likutoki. Maafisa afya wakata wasimamie jambo hilo na mtendaji, kwa sababu yeye ndio mkurugenzi wao. Hakikisha watu wako hawakai maofisini. Kama mimi meya sikai ofisini, nyinyi mnakaa ofisini kama kina nani? Kwa hiyo nendeni mtaani mkasimamie nini zoezi la usafi. Jioni ndugu zangu, niwaombe, usafi ni utamaduni. Kama ambavyo uchafu ukiendekezwa nao unageuka kuwa utamaduni. Naomba tuchague utamaduni wa kuwa wasafi.
Kwa jina naitwa Dr. Luciana Kazimoto, ndiye mganga mfawidhi wa kituo hiki cha afya Daraja Mbili. Awali ya yote, nipende kumshukuru sana Mheshimiwa Diwani Colin, Mheshimiwa Mstahiki Meya, kuwiwa waliona vituo ni vingi hapa jiji la Arusha, lakini wakawiwa kuja kituo chetu cha afya Daraja Mbili. Ni jambo la pekee kupitia watumishi wamelipokea kwa mikono miwili. Fursa nyingine pekee nipende kumshukuru mkurugenzi wetu, mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, mbunge wetu, bila kumsahau injinia mkuu Mama Samia Suluhu Hassan ambaye pia na injinia masuala ya usafi.
Kwa kweli tumefarijika sana, na hili swala liwe endelevu, na siku zote sitaacha kusema kituo hiki tunahudumu takriban kata 6 zinahudumiwa kwenye kituo chetu, na hapa tuna historia ya mvua zikinyesha magonjwa ya mlipuko kutokea Daraja Mbili, Sinoni, Sokoniwani, Ngalimtedi, Lemara na kadhalika. Kwa hiyo hili swala liwe endelevu sana. Nimpongeze sana Mheshimiwa wa Viti Maalum Furaha na kina mama aliojumuika nao kuja amejitokeza na kina baba. Kwa kweli tumefarijika sana. Kama mkuu wa kituo nasema hii kazi iwe endelevu.
Mimi naitwa Melina Leonard Shafii, ni mkazi wa Daraja Mbili, balozi wa shina namba 11, mtaa wa Linyani. Zoezi lililoendelea leo ni zoezi zuri sana, linahamasisha usafi ni afya kwa ujumla. Huna afya, huna usafi, huna usafi, huna afya. Utapata magonjwa ya kuambukiza, utapata magonjwa ya maji, ya kuhara nini, kila kitu kinapatikana kupitia usafi. Kwa hiyo tumeona kwamba walivyohamasisha usafi ni jambo la kwanza zuri sana. Tunamshukuru sana mstahiki meya kwa sababu habagui, hachagui mtaa wa kuingia, hachagui nyumba ya kuingia wala mtaro. Anaingia popote, anachotaka ni usafi wa mazingira. Si wote waliojaliwa kuishi ghorofani, watu wanaishi kwenye nyumba za mabati, za udongo, lakini ikiwa safi kupitia uhamasishaji huo, maisha ya Daraja Mbili ni rahisi kufanikisha.